Na ya nje kwa kulishwa neno lako, na tukiacha yote, na mhubiri atakaposimama, acha uweza wako na Roho wako apate kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo, tukiomba na uweza wako uwe pamoja hapa Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni muda mzuri ambao tutaenda kusikiliza neno, na tumeshasikia programu ambayo iko mahali hapa ya kwamba siku ya tano tuko naye tena mahali hapa. Kwa hiyo inabidi siku ya tano kwa zile saa tunapokuja za saa 9 tufike mapema, na vile vile siku ya Inga Dimanche iko mahali hapa ambapo atamalizia programu ambayo atafanya mahali hapa. Kumbe kwa hiyo na wengine kwa kujulisha, na unaona watu wengi leo wameshinda sana. Vile vile tuna programu ya maombi ambayo itaanza le 28, le 29 na le 30 ya hii mwezi wa mnane. Kumbe kwa hiyo tujue hiyo programu ya maombi nayo kama ipo, na tunaendelea kukumbusha kwa ajili ya programu ya vile viti tulivyotangaza kwamba kila Mkristo ambaye ameshaeneza miaka 18 na kupanda lazima alete kiti cha plastiki. Kumbe kwa hiyo jitahidi kwa kuleta hicho kiti, na kesho asubuhi tuko na maombi na jioni vile vile, na siku ya tano tuko na maombi asubuhi, na saa jioni na tisete tuko na maombi ya watumishi. Kwa hiyo tubaki kimya ili tusikilize yale Mungu ataenda kunena pamoja nasi katika jioni ya leo kupitia maandiko matakatifu ambayo mtumishi wake atatuletea. Tutaenda kushangilia kwa makofi na vigelegele na
Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri wa kuonana leo. Amen. Tunasema tena asante kwa mchungaji Baraza, Mungu awabariki kwa kutupa kibali leo ili tuzungumze maneno ya Mungu pamoja. Hata kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema, kwa sababu kushinda na kufikisha jioni ni neema kwa Mungu. Baba, tunasema asante na shukurani kuona tumepata kibali ya kunena neno lako jioni ya leo. Uwe na sisi katika maneno haya tutakayozungumza. Acha sisi tupotee, kwa sababu sisi ni mavumbi. Wewe Mungu uinuke. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, mwenye kutikisa dunia ni wewe Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi katika neno hili, tupate kibali mbele ya watu na tupate kibali mbele yangu, wakati tunatafuta ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Yesu, tujenge watu kisha sisi tushindwe kujengwa. Acha na sisi tujengwe na watu wajengwe katika jina la Yesu. Amen. Inulia Yesu mikono kumtukuza kwa mikono. Amen. Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Raheli na Bisheko Debora. Mama Raheli na Bisheko ama Mama Rachel ama Mama Recho. Ukiita Raheli ndio Rachel, ukiita Raheli ndio Recho, ndio? Yenyewe utasikia kitakubariki, nenda na jina la pili naitwa Nabisheko, jina la tatu naitwa Debora. Kwa hiyo majina hautanisahau. Shukuru sana, najua vile vile mchungaji amesema mimi si mgeni, watu wengi waliniona jeshi mimi nilikuwa nishawasahau, lakini mtu akisimama kwa madhabahu watu wanakuwa wanamjua, lakini wanapoteza watu. Kati yenu kuna mwingine naye shaka msikia. Ndio vile mambo yalivyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Natokea Uvira, kanisa zetu za CEPAC. Kanisa langu inaitwa Filipi Kakongwe, wamingi wanasikiaga pale. Wenyewe wanatoka Uvira, unajua Filipi Kakongwe pale Vilima, kwenye nafanya huduma, niko evangelist pale, niko kiongozi wa wadada tu kanisani. Amen. Amen. Na huduma zingine za uombaji na uimbaji na pamoja na kutunga nyimbo. Hizo ndio huduma zangu nafanya kanisani.
Ninayesimama mbele yako na atembea tumbo yangu kuwa wazi hapa, hapa pako wazi, na kwenye mtandao wangu wa chaneli ukiandika Tumbu Wazi na namshuhudia Yesu atakuletea maneno yangu yote niko na nahubiri na zungumza iko pale. Tumbu Wazi akimshuhudia Yesu, ukiandika vile kwenye mtandao utaniona pale, utajiona, utaona na hii kanisa. Mungu awabariki sana. Maana hapa nikichukua narusha na ukatubiri watu hapa, tunaona kwenye mtandao watu wanasikia. Wajue ukuu wa Mungu, wajue matendo ya Mungu. Amen. Ndio maana tunapambana na Injili ili watu wajue kama tuko katika siku za mwisho. Lakini kuna neno natembea nalo kanisani. Mungu ananiambia utangazie watu wako kuna Ukristo na kuna wokovu. Waandike hicho kichwa cha neno. Kuna Ukristo, kuna wokovu. Akaniambia wengi ni Wakristo lakini hawana wokovu. Mchawi naye anaweza kuwa Mkristo na mzinzi na mwizi, nani Mkristo anaingia kanisani anatoa, lakini mtu wa wokovu ni mmoja mmoja kanisani. Ndio Mungu akaniambia uambie kanisa langu wakati wa mwisho, kila mmoja anapaswa kuhakikisha wokovu unaingia ndani yako. Sheria za ndani ya wokovu ziko tofauti. Mtu aliyekuwa na wokovu atakuwa na moyo tofauti. Nakwambia hata tufungue neno la Mungu tukisoma Warumi 6:23, 6:23. Kama ningepata msomaji, kama baba utanisaidia, mwenye atakuwa tayari kuwa anasoma Warumi 6:23, 23, 21. Mwenye anapata anaweza kanisomea. Mungu awabariki.
Warumi 6.
6.
Tunasoma kitabu cha Warumi 6:23, yanasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Ndiyo. Mshahara wa dhambi ni mauti,
lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele
lakini karama ya Mungu iliyo ndani yako ni uzima wa milele.
katikati ya Yesu Kristo.
Huduma ya Mungu iliyo ndani yako. Ulipewa kuimba ni karama, ulipewa kuhubiri ni karama, ulipewa kutoa ni karama, ulipewa kusaidia kusaidia kanisa ni karama, ni uzima wa milele ulio katika Yesu
Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza kukaa baba. Amen. Amen. Watu wengi hawajui, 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 hawaelewi kusema kweli katika maisha yako yote yenye Mungu anakusaidia katika maisha yako, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Hauwezi ukawaza mimi wapi nilipo, mshahara wangu kweli ni mauti? Na wengine karama zao ni uzima wa milele. Mungu atusaidie. Tunaongea katika mambo matatu kwa hiyo maneno. Mshahara wa dhambi. Dhambi inaanzaga kidogo kidogo, kidogo kidogo. Niende mfano, kama unatamani, tutakuja maneno matatu. Kama unatamani mume ama mke, unaanzaga tu kuona mtu unamtamani, nasikia kabisa unamtamani, anakuvutia, bado hujafaa, bado hujasogelea kidogo, nasikia uzungumze naye kidogo, usikie tena kama usogee, ukizungumza umwambie yale yaliyo moyoni mwako. Ukishamaliza kumtamani kwanza, kisha kuzungumza, ukimaliza kuzungumza ndio namwambia mimi ninakusalimiaka, lakini nasikia kama moyo wangu tunaweza tukafanya hiki kitendo hiki. Ndio dhambi inaanza. Sasa dhambi ikishaanza, sasa mkishafanya vile, kuna mambo mawili mbele yenu. Huyu anaweza kabeba mimba, ama huyu anaweza kawa na ukimwi, sida, ama huyu abebe mimba. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kuzala kale katoto anaenda kuzaa mimba inamuua, ama ndakunywa dawa itowe mimba, unakufa nayo. Ama huyu dada alikuwa na ukimwi akakupakala hiyo mkoshi, nenda nayo fika kwako kapakala mke wako. Mshahara wa dhambi ni Dokta wanasema mapapa yako usinywe tena pombe. Aseme nina kiu, nitakunywa kidogo, mapapa imeharibika. Unavuna ulichopanda. Mshahara wa dhambi ni mauti, unaiba. Wanakukimbiza na mawe, wanakukamata, wanakuchoma, wanakuingiza kile kinani cha gari mkichwa, wanawasha. Unakufa bure. Ndio mshahara wa dhambi. Unakufa duniani, twende sasa. Kwenye mbingu nako hauna nafasi. Ukiwa mbinguni nako wanakuchukua wanakutupa jehanamu. Omwe wale watateswa kwa jina la Yesu Kristo, watapigwa kwa jina la Yesu Kristo, watauawa kwa jina la Yesu Kristo. Wako vizuri. Mungu atusaidie. Twende karama ya mtu iliyo ndani yako ni nini? Ni uzima wa milele. Unapofanya huduma wa viongozi wako hapa na wachungaji, hivi mko hapa wazee wa kanisa na waimbaji, kila mtu anajitumikia kivyake, ni faida yako ya kesho. Usiseme mchungaji amenisumbua na acha. Kanisa la mchungaji, mchungaji hakuwaki na kanisa. Kanisa ni la Mungu. Unachokifanya unafanyia Mungu. Hapa huko unafanyia Mungu, haufanyii mtu. Unapotoa wanasema mtatoa nini? Wanasema mtatoa nini? Kila mtu alete kiti. Na tunahakikisha kutoa kila mtu kiti, ndio kweli huo. Unapotoa ile utoaji wako ndio siku ya magumu utakumbusha Mungu kile kitu. Kama unajua kwa aina ni kanisa singali ya mpya mpya. Kama unajua uliweka libati yako hapa, libati maka limejana. Mwa ile kitu uliweka hapa. Siku ya shida naambia Mungu kumbuka. Pale kwa ile kanisa kwa mjanja yangu, lakini leo niko kwenye shida. Amen. Amen. Ndio karama ya mtu ni zawadi yake ya kusaidia. Sadaka inaliaka mbele ya Mungu na uyaenda ongea. Sadaka watu wa Mungu hawajuaki. Watu wengi hawajui sadaka inaliaka na haujaomba. Inaanza lia, baba uko wapi? Tumemwona Dorokasi mwenyewe peke mmemsikia anaimba wanamzungumza. Kifo kilirudiaka mtu aisha kufa. Lakini kila mtu aliyevaa nguo ya Dorokasi alileta nguo. Kila aliyevaa kadogo alianza alia na kale kidogo mkono. Baba uko wapi? Huyu anakuja yoyo, anatoka kwa Dorokasi amekufa. Yoyo yo. Huyu nani anatoka? Nini? Dorokasi amekufa. Yoyo yo, baba ametuacha. Mungu akasema sitavumilia machozi. Na inabidi tu turudie duniani. Dorokasi akasema nimefika mbinguni siwezi. Hapana, hapana, anaisha tuna nguo mikono. Lakini watu wa Mungu, Wakristo mingi wanapendaka hivi, kama mtu aliendaka Ulaya, fulani aliendaka Ulaya atatujengea, atatupatia manjanja, anajitolea na familia yake, we ndio. Yeye anakopa baraka zenu zote. Atoaye ndio atafanya nini? Anasema heri toa kuliko pokea. Sasa wao wanasema atatujengea, mwenzangu anajenga. Na mtu akiwa anaongeza pesa, na iko kule kule Ulaya. Watu wanaongeza pesa, anaenda kuunganisha tena na kingine kizungu cha pesa ili ziendelee. Sasa wewe ndio unazidi kugandamiza. Kumbe pale ungetoa Ulaya wako ufunguke uende ukapate pesa, unazidi kuwa. Kumbe pale wewe ungetoa ili Mungu akusaidie Ulaya mponde fimbo akupatie. Kisha unasema nilikutoa naye watu washachoka. Mungu atuhurumie. Huruma. Amen. Karama ya mtu ndio zawadi. Hata niongee kidogo maisha yangu, si ndio? Sinonga mingi hawanijui. Naona papa alishakasikia na mama. Kuna wamoja hawajanisikia. Karama ya mtu namsaidia kwa maisha aliyo nayo matatizo. Ndio maana mimi katika maisha yangu nakosaka tu pesa, napendaga kwenye naenda nitoe, kwenye naenda nitoe. Amen. Amen. Ili Mungu anione. Nisiwe mhubiri mwenyewe iko mtoaji. Kuna wahubiri mingi hawakuwaki watoaji. Na kuna wachungaji wengi hawatoaki, mtanisamehe baba. Nisamehe baba. Mimi siongelee wachungaji wa hapa. Wachungaji mimi niko na huku mtangazo, naona kuna mtu hapa. Wachungaji wengi wanaandika washirika toa toa, lakini hapo watu wao. Na hiyo ni mbaya. Ndio wanakuambia ni katika utoaji. Jina la Mungu libarikiwe. Ukisoma Mathayo, mimi nishaongea mshahara wa dhambi na kwa zawadi za uzima wa milele.
9 inasema hivi: msijiwekee hazina duniani,
Inaambia kila mtu, kila aliyeokoka kazi yake ni kutoa. Kila aliyejazwa Roho Mtakatifu asijiwekee hazina yake wapi?
duniani,
Inaongelea mchungaji, inaongelea mwamini, inaongelea mshirika wa kawaida, inaongelea na mwenyewe anaendaka kuuza nyanya. Nyanya mnajua, tomato, kitunguu, sukari, yote na tajiri. Yote wanachanga kwa Mungu. Tusijiwekee hazina yetu wapi?
duniani, pahali nondo na kutu zinapoharibu,
Twende wapi? Ndoto na kutu zinaharibu hapa duniani. Maana tunaweka kwa kitu kake mwizi, mwizi anakuja na kuiba. Twende.
na wizi wanavunja na kuiba,
Twende. Bamwizi nao wanakujaga, wanavunja, wanakuiba. Lakini kile kinyo ulitoa kama ni kiti, kama ulitoa bati, kama ulitoa simenti, yote liko mikono ya Mungu unamkabidhi. Nataka kushughulikia. Twende wapi?
lakini mjiwekee hazina mbinguni,
Tuweke hazina mbinguni. Twende.
pahali nondo wala kutu hazitaharibu,
Mbingu hakufiki bamwizi, havitaoza, unajiwekea mwenyewe.
wala wizi hawavunji na kuiba tena.
Bamwizi hawavunji na kuiba kule mbinguni. Twende.
Amen.
11.
21. Kwa maana pahali hazina yako iko,
Kwenye hazina yako, kwenye sadaka tumeisha toa muda huu, kwenye umeenda.
pahali moyo wako utakapokuwa vile vile.
Siku utakufaka, moyo wako utakuwa karibu na ile sadaka yako. Maana inaongea kwa wachungaji na waumini wote. Sadaka yako kwenye itakuwaka, ndio kwenye kutakuwaka na moyo wako, hapana mioyo yetu. Moyo wako ndio unatoaka. Lakini kama unatoaka na manunguniko, yote wanakuwa wanavuruga. Ukitoa leo, kesho wakasema tutoe, wakasema na wamezidisha. Wanafuta na ule wote ushakatoa. Na wakia shida. Unabidi kutoa bila manunguniko. Siku ya kutoa basema watoa hauna. Nyamaza. Acha kutoa toa. Siku napata unatoa. Siku nakosa Mungu atuhurumie. Siku nakosa nyamaza. Siku napata toa. Siku nakosa kwambia mama fulani kutoa leo. Usiseme wameuzi. Ukisema wameuzi wanafuta kila kitu ushakatoa. Tuchunge midomo yetu katika kazi ya Mungu. Hicho ni kitu cha kutumikia Mungu njia ya sadaka. Naenda njia ya uimbaji na ndio ndagusa maisha yangu njia ya uimbaji. Tunapomwimbia Mungu hatuimbii mtu. Mimi hapa nakwambia natembea tumbo wazi. Lakini si kwa sababu mama yangu alikuwa mzuri, si kwa sababu baba yangu alikuwa mzuri, ni kwa sababu mimi niliimba. Na kuimba kwangu sija kuangalia mtu kanisani, nimwangalia Mungu. Na mle mkuimba Mungu akanikumbuka. Amen.
Amen.
Mkuimba Mungu akanikumbuka. Nilitafuta Mungu, maisha yako yakabidhi Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kiwa na miaka mtoto 12, 13, 14, uruhusu abatizwe. Amtafute Mungu angali mdogo. Tafuta Mungu kuna faida. Yenyewe siwezi hesabia kama kafaida gani. Maana kuna mahali kuna za faida. Siwezi kuambia kama ni 10, ziko hivi. Juu hata kubali ujikwae, hata kubali ulale njaa, hata kubali wakuonee. Amen. Hata kubali mloza kuloge tu akuue hivi. Hata kubali mtu tu akupangie nyama kuchinje. Mungu hata kubali. Ndio faida zenye ziko ndani ya Yesu Kristo. Acha nikwambie. Nilitafuta Mungu ningali mdogo. Wazazi wangu walikuwa kama wapagani zamani, lakini mimi nilipozaliwa nikawakuta waliishaokoka. Wanaenda kanisani. Sasa na sisi wakatuongoza kwenda kanisani. Tukawa tunafuata kanisa, tunafuata kanisa. Wakatufundisha siku moja hivi. Niko nakwambia maisha yako mtafute Yesu haraka. Wakatusomea kitabu chenye kiko Agano Jipya, kitabu cha pili kutoka Mathayo, Marko. Hiyo kitabu akasoma 9 mstari wake wa 43.
Kwa kesho ama hata umalize miaka utakufa karibu. Kama ukuwaki na ile maono maisha yako, hautakuwa nakumbuka kazi. Na maana atakuwa nakukwaza, utakuwa napenda umrudishie, upigane naye. Kwa sababu gani? Hauna hizi vesi mkichwa. Tusome baba. 9 mstari wake wa 43, 43, 43, 43.
13. Nasoma kitabu cha Marko 9:43, nasema hivi:
Ndio.
kama mkono wako ukikukosesha wewe, ukate.
Kama huko mkono wako unakosesha mimi, unaenda kwa naiba. Kate mkono. Bamama mnisikie. Na baba mnisikie. Bamama wa kwanza wa mwizi ni bamama. Mama anaiba ndagaa. Banateleka ndagaa. Mungu aliniambia kwambie watu hivyo. Ndagaa fungo hii mbili. Fungo yako si ndio hii? Sasa hii mkono kwa nasema mnai ni yangu tu mnai. Hapana, unaiba leo ndagaa mmoja, mbingu hautaenda. Msikie niko naongea, muweke kitu. Mungu akaniambia watu wanaiba mdogo mdogo, wote ni wawizi. Unabeba nyanyandole. Nyanyandole mnajua. Sasa vile vile nani wanatereka zile nyanyandole ile kidogo. Bina kinaanguka, hakiko kyako kya mwenye unasema, na kile ni kyangu shaiba. Anaambia ambia watu waache hizo tabia. Mnasikia? Ndio. Unaanza nunua viazi, fungo yako hii kingine kiazi kinateremka. Na hiki ni kyangu, naiba kiazi kimoja, wanakuandikia mwizi. Maana utakatifu, Mungu akaniambia watu kwa makosa mdogo mdogo huu mdhambi mdogo mdogo wa vichakula kwenda kununua sokoni, bako banaiba. Baambie waache bakaone uzima wa milele. Labda ukikosa uzima wa milele, unasemaka nimekupita, nimepata jaribu Mungu, Mungu ananioniaka, Mungu anipendaje? Koisha muone. Siku atakutupa mwa ile moto ya jehanamu. Hautakufa, hautaponako na yaka yo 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 yo. Unakuwa unakuta mnaingia milele na milele. Ndio utasemaka nimepata jaribu. Kidogo akikusema nimepata jaribu, jaribu tu alikusema. Si kawaida mwanadamu aseme. Nani watu aisha asemi. Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende baba soma.
Ni afadhali kuingia katika uzima wa milele mwenye kilema
Ni vizuri ingie mbinguni na mkono wa kilema. Twende.
kuliko kuwa na mikono miwili
Kuliko kuwa na mikono hii na kwenda wapi?
na kwenda katika jehanamu,
Na kutupwa katika moto usiozimika.
katika moto usiozimika milele. Amen.
Twende baba.
Pahali pasipo koma funza lao wala moto hauzimiki.
Hauzimiki. Rudia pale mahali twende kwa pale yako ni kazuri.
Pahali pasipo koma funza lao.
Basi hapo hapo tu. Mwana moto pahali pasipo kuwa funza. Na funza ziko mule zinasubiri watu. Moto uko pale. Funza ziko mwa ile moto. Zinamwambia Mungu zile funza. Baba maliza dunia mbio, tuko njaa. Tuletee vile vipamani tuje tule. Ndio maombi ya hizo funza ziko mule. Wanasemaka jaribu haujalionaka. Pambana na uzima wako. Lala njaa, kosa vyote. Acha ukaidi, acha kutukana na mume wako. Sio mume akuuzia nguo. Mimi napata wakanambe kabaya, akanivalisha kuvalisha ndio. Mwanamke mjinga ndio nakutana ngala nasemea nguo. Mwanamke aliyeokoka nguo. Hawaniendelea kuemea tu chakula mwenyewe mtu anakula kanaenda chooni. Ubomole ndoa. Wamama tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio maana katika maisha yetu ya kwenda mbinguni ni kuangalia ule mdogo mdogo unakuwa unakusamehe. Mdogo mdogo unasamehe. Mwanaume hapataki wa kwenu, samehe. Mwanamke azali wa kwenu anakuwaka na madhara, samehe ni kawaida tu. Amen.
Amen. Amen.
Unakutana Hiyo dunia yenye dhambi ndio mko hiyo mateso. Hawatakufaka. Mungu hatamalizaka tena hiyo fasi, itakuwaka hivyo milele na milele. Mpaka hakuna kuzeeka. Wewe unaluwaka tu kama mtoto katoto dhambi za wazazi wanakutupa mule, unaliaka juu ya dhambi za wazazi. Ndio maana tuogope nini? Dhambi. Twende baba.
Kama mguu wako ukikukosesha, ukate.
Kama mguu wako unakosesha ndio unaenda unabeba unatongoza mwanamke wa watu, kata mguu. Kama mguu ndio unaenda unaenda nyumba za watu kuiba ama kwa unatongoza wanaume wa watu, kata mguu. Twende.
Ni afadhali kuingia katika uzima wa milele mwenye kiwete
Afadhali uingie mbinguni unakata mguu kuliko
kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu ya milele, pahali pasipo koma funza lao, wala moto hauzimiki.
ndio. Twende. Ni twende.
Na jicho lako kama likikukosesha, ulitupe.
Ulingoe.
Ni afadhali
Bamama wana majicho kweli. Mtu anakuwa anatamani nguo ya mwenzake. Nguo hiyo jicho. Kwa sababu nakubeba pabaya. Twende baba soma.
kuingia katika ufalme wa Mungu mwenye jicho moja kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya milele, pahali pasipo koma funza lao, wala moto hauzimiki.
Ndio. Twende mwisho. Ndio.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Amen. Basi basi.
Amen.
Kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Maanake tuongee vizuri, si ndio? Tunapenda paradiso. Hiyo paradiso Mungu nakwambia, ndio hiyo unasikiaka shamba la Edeni ndio yenyewe itashuka hapa duniani. Hiki kidunia kitakuwa kishakunjwa kana karatasi, mbingu na kuzimu na hii udongo wote na bahari wanatupa motoni. Nchi mpya Yerusalemu mpya inashuka. Ndio wanaleta ile Edeni yenye balikosea wenzetu, baba yetu na mama yetu, Eva na nani na Adamu. Ndio inakuja hapa duniani. Hakuna kufa tena, hakuna kuendea tena, hakuna ndoa utajiri, watu wataishi na raha. Mnanielewa? Sasa shetani anatutobola macho tusione. Sasa kibaya wenyewe wataenda jehanamu mwa ile moto. Funza moto utakuwa unalunguza vidonda. Funza naye inatobola tobola isha kuna zile mafunza zisha kuna ziko hivi. Banaleta chumvi. Unanielewa? Kila mtu atatiwa nini? Atatiwa chumvi kwa moto. Muelewe hii maandiko. Wanaleta sasa chumvi, wanalunga vile vile. Itakuwa ni hata. Lakini watu watakuwa wanalia sana. Mule tena wazaka, ndio mtakuwa sauti za watoto na sauti za wababa na za wababa na za wazee na za vijana. Itakuwa sauti kama tano. Ya baba watakuwa na wale wakubwa. Oh. Ai mama kawaida yo. Ai mama yo. Ule mtoto ye. Kelele za watu. Ule mtoto mdogo yo yo mama, mama. Mama yako naye iko na Amina. Uma mtakuwa kelele za hatari. Ndio maana unapoona unakufundisha kubali kufundishiwa. Kubali kuacha dhambi. Hiyo tu ndio mimi napenda. Unasema hivi nimeteseka kama naenda motoni basi ndaenda au unaisikia tu. Wenzako wenyewe wako kule wanalomba dakika moja. Tena hawako mwa ile moto. Wako kwenye mangojeo ya moto. Banangojea, hapa wanangojea, wako wanateseka. Ndio mangojeo, ndio kwenye sikia yule baba iko namwambia Yesu, iko namwambia Abrahamu, mtume Lazaro achote kidole nipe toni ya maji. Akamwambia kwenye huko na sisi ni mbali, teseka huko huko. Akamwambia tena mtume Lazaro aende duniani, nina bandugu yangu watano. Hao bandugu yangu watano aende wahubirie waokoke, wasije wakanikuta hapo. Akamwambia hivi, kama hawatasikiliza na manabii na wahubiri walio duniani watakukuta hapo. Akasema tena hapana, baba Ibrahimu, wakiona mufu wataokoka baba, basije wakanikuta. Akamwambia hivi, duniani, amen, kuna manabii kama watawasikiliza hao watakukuta hapo hapo.
Amen.
Hapa ndio naongelea kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 kushuka mpaka utaona mpaka mwisho, iko analia. Wewe peke Mpe mbingu. Mpaka sasa atoe apate nafasi yenye atafikia. Unasikia jinsi mbingu ilivyo? Mbingu iko nguvu. Haiko mbingu na tubu leo, natubu na kesho, naenda mbinguni. Mpaka nitubu na nijue kutoa. Nikitoa tena sijui kutubu. Ile sadaka yangu watampatia mwingine. Ndio ile pesa nasema kama walikuwa watu watatu, huyu akampa talanta moja, huyu mbili, huyu tano. Huyu wa moja kaizika kuzimu. Amsikiaje maneno? Alipoizika kuzimu, mwenye kazi akaja akamwambia, wewe ulifanya nini? Mimi watano nilipata 10. Wewe ni wa mimi nikapata hiyo. Sasa wewe angelizika kuzimu, niona kakalama kako kadogo kadogo tu. Ukaniima kalama kubwa kubwa, kana nipatia tu kalama mdogo mdogo. Na ndio watu wa mingi wanakuwa hivyo. Wakamnyang'anya na kale, wakana ongezea ule wa 10, ama kuongezea wa 4. Biblia inasema kaongezea wa 10. Wa maana aliye na vingi ndio ataongezea vingine. Mnanielewa? Watu wengi kanisani yeye kupatia hata upasteri, mimi niko tu shemasi nitatoka. Ndio kazi ya watu wengi kanisani. Ajui kama ushemasi ndio kalama yake. Yala pigania niwe mzee wa kanisa. Mungu atuhurumie. Patia mwenzako mkono mwambie Mungu atuhurumie. Mpatie mwenzako mkono mwambie Mungu atuhurumie. Amen. Kumbe kale kadogo ndio karama yako. Wewe unaizara, ningekuwa bishop, ningekuwa mchungaji, ningekuwa mzee wa kanisa, ningekuwa shemasi, mie kwa nini niwe evangelist tu? Unakadharau, watakunyang'anya hapo na kupatia tena ule mwingine. Unakoma na kwa Mungu atusamehe. Amen. Amen. Si mnanielewa hapo? Ndio. Hivi tena mtatenda dhambi? Mtatenda tena dhambi? Mnasema hapana. Hapana kunyamaza. Ukijiundia na imani. Kuna dhambi zingine wanaombiaka wachungaji wanaijua. Kuna dhambi ya mauti yenye wachungaji hawezi wakaiombea ikatoka. Ndio Biblia inasema. Kuna dhambi nyingine isiyo ya mauti. Hata uko kwenye shida wakiomba inatoka. Biblia inasema. Hiyo ndio dhambi unakuja tu kwa kupandikia kutubu na kunatoka. Kuna nyingine ya mauti hata walie. Hata wakufungie mafungo haitatoka. Ni dhambi ya mauti. Amen. Mungu atusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika maisha yangu nilikwambia kwa kupesa kusema kama nini tuma natafuta Mungu sana. Mweka manani kodimi ya Sunday school ya watoto wakatufundisha ile neno hii. Sasa mimi kaniingiaka niko mtoto. Nasema watu wataenda motoni. Watakuwa na lungula, hakuna kufa. Nikatoka mafundisho asubuhi ya watoto, tunaona mafundisho ya watoto. Sasa nakimbilia naona mama anakonga moto. Tulikuwa tunaishi vijijini wanakongaka moto. Nikasema hiyo moto itazidi hii. Nikawa kidole nikaona weka mwa ile moto ya duniani. Nikaanza mlima sasa fanya hivi. Hii moto itazidi hii. Sasa mimi nalungula kadogo na ningali natumainia ndapona. Sasa hiyo moto watatupa mo watu. Hawatakufa na hawatarudiaga. Hii moto ni mbaya. Akasema mimi sitafanyaka tena dhambi. Tukakaa siku nyingine tunakaa, mama anatubeba tunafika basi. Anatuambia watoto mkae hapo, tunaingia mwa nyumba kuomba. Mchezo hapo nje, nyinyi watoto mtaingia kwenye kikao kwenye kipindi cha maombi. Wakaanza omba, tunacheza nje. Tunacheza nao wanaanza wasikia wanatabiri. Waacha kwanza kucheza, kwanza wasikilize. Tukasogelea kumlango, wasikia kulikuwa mamangu na wengine na muombaji mwenyewe anasimamia alikuwa baba, na wengine wa mama. Wasema wanatabiri. Sasa na sisi tuende tuwaambie na sisi watufungulie tutabiri hivi hivi. Tukagonga mlango. Wakafungua. Nini? Na sisi tunakuja na sisi tunataka tujazwe hivyo hivyo mjazo. Akasema mwekale nje mko watoto. Mtoto unaweza jazwa. Wasema hapana. Maanake mtoto yeye hawezi jazwa kwa nini? Mbona ninyi mnajazwa sio mtuacha nje? Akatuambia mko na dhambi za kitoto. Hivyo mko na dhambi za kitoto hamwezi jazwa. Tuambia tufanye nini na sisi tutubu dhambi za kitoto na sisi tujazwe? Huyu mwenye alikuwa anakia kutuchungulia na tuambia nini tunataka, kauliza yule baba ndani. Huyu mtoto uko hapa nje. Asema wewe unataka ujazwe. Lakini nawaambia uko na dhambi ya kitoto, unasema ufanye nini utubu na ujazwe. Baba unasema je, huyu mtoto ufanye je?
Baba akasema mmoja toke nje autengenezeshe ndani za kitoto tuingie. Amen. Amen. Hivyo ndio nilitafutaka Mungu. Bakatosha mtu akaanza kututengenezesha. Sasa hatujui vile tutatengenezaje. Inabidi atuongelee namna tutatengeneza. Akatuambia hivi, mimi ndabakia hapa mie peke. Kila mtoto atakuwa anakuja mbele yangu, unasema Yesu anisamee, niliiba. Kama ulibaka mboga za mama yako, kama ulipigaka mwenzako mtoto, kama ulitokoaka mboga mchungu ya mama yako, kama ulifanyaga chochote kidogo cha mtoto, useme. Sawa sawa, mwende sasa. Moja moja kwa nakuja. Sasa moja moja kwa nasogea tunatubu tunatubu. Tunamaliza tunasema anafungulisha mlango. Baba watoto washamaliza kutengeneza ndoa wanakuja. Tunaingia tu tunapiga mlangoni. Ule baba akatuambia hivi, ametengeneza vizuri. Kuna katoto kanabaki na dhambi moja, kakitufa atajazwa. Ukurudishe nje. Sasa tukashikilia neno la kusema mtoto mwana abakia na dhambi moja akitupa atajazwa. Kila mtu akapenda wamwambie dhambi yake. Wamesema mtoto mmoja na mtoto kwanza unapenda ujazo. Sasa maisha sema nani? Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa tukaanza angalia nani wataambia. Kila mtu anapenda wamwambie yeye dhambi atubu. Sasa mwale watoto wote Mungu akanishota mimi kidole. Toka nje mbaki na dhambi moja. Hao wenzetu wakaanza lia. Wakawa wakamwambia dhambi yao watu wajazo. Ndio nikatoka nje, nikaanza sasa kuwaza. Dhambi gani? Nikaambia yule baba, kumbuki dhambi ule mtumishi. Ule mwenye alikuwa kwa maono. Akaniambia ulibakia na dhambi, mama yako akikutuma nenda ulete kitu fulani, naenda kwa nalia, ndio nanung'unika. Wewe wamekuonea wanakutumatuma. Hiyo dhambi kuitoa utajazwa. Roho Mtakatifu anazunguka juu ya kichwa chako, lakini anazuilika na hiyo dhambi. Ni dhambi ndogo tu. Sasa tuseme sasa hiyo dhambi. Sasa wewe mwenyewe uko na chambana. Sasa wewe mwenyewe uko na madeni ya watu. Hiyo dhambi tu. Sasa tuwache kwanza la msherati, mchawi, mwizi mkubwa, tuache huko. Sasa huyu mwenyewe anayechambana na huyu mwenyewe ana madeni ya watu. Nipe nitakuletea, nikope. Bado ninga wajua kama kukopa ni dhambi. Bado ninga wajua. Kweli hatukatali kukopa. Unaweza kusema nikope ndakupa. Uko mwaminifu, Mungu anaona unakopea shida. Na ile siku ikifika unamrudishia. Unamlipa uhakika. Lakini kuna mwingine anakopa, baba nipe nitakurudishia. Ukimpa naye baba nipe. Maana unakutana ana madeni ya watu 10. Madeni ya watu 5. Anasema ndaenda mbinguni. Anahubiri mtu wa madeni. Mungu atuhurumie. Nishawaambia namna Mungu alinionyesha juu ya kununua huu mboga mdogo mdogo, mnapomkusanya mnakuwa mnaiba. Akasema muache, ukibeba fungo yako ile ile yako ulichagua, usiongeze. Akikwambia, ukimwambia niongezee, akuongezee. Ukimwambia akikatala, beba ile ile, hata ukibeba zile ndagala mbili itakufanyaje? Hata kile yenye ndoo imeanguka hivi kile kitole, hata ukibebe kile kibutu mpaka tu kikoseshe uzima wa milele. Sasa Mungu akanisaidia kwa hiyo. Nikaenda nikatoka nikarudi. Nikapiga magoti akaniombea, yule nikumwombea. Karama ikafunguka. Sikutabiri. Iko anaomba anaomba anaomba, naona nyungu inaanza kufunguka. Naona malaika anashuka, anashuka, anasogelea. Sema hapa nimeumwa mapepo, naona mtu mweupe tu anashuka. Lakini sitabiri, sinaenda kwa nyumba. Ule mwenzangu mtoto hakufungi macho. Uko unaniangalia sasa ndanena kwa nini? Mimi niko naona tu mtu anashuka kumlima mrefu. Kwenye anakuja kwenye mlima. Sasa huyu mwenzetu anataka sasa nifanye vile watu wanafanya wakijazwa, sifanye. Tulipotoka nje ukaniambia hivi, mbona sasa ukutikisika? Nikasema mimi sikutikisika, nilikuwa naona mtu anashuka tu. Kumbe karama, kuna karama na kuna Roho Mtakatifu. Mtu wa karama ndio wale wanatabiri. Wa Roho Mtakatifu ndio ule tu binadamu vinamuingia na tabia yake inabadilika.
Mnyenyekevu, lakini hatabiri, anakuwa anaogopaka, akikuahidi kitu anakitimiza. Kuna mtu anakuwa anasema nakuahidi na kufanyiziaka hivi, kama sikufanya ni dhambi. Unajua hiyo neno kama hiyo ndio anasema aliyejua kutenda mema akashindwa kuyatenda kwake ni dhambi. Kitabu kinasema Yakobo hivi, anasema hivyo 4 mstari wa 11 mpaka kushuka kwa mwisho mwisho, ndio kanasema hivyo kwa mwisho 4 kamstari ka mwisho. Baba kasome kanasema hivi na
Yakobo 4
kamstari ka mwisho
mstari wa mwisho.
4
Yaani 4:17 ndio mstari wa mwisho.
17 nasema nini?
Basi kwa yeye anayejua kutenda mema wala hayatendi, kwake huyu ni dhambi.
Basi mnasikia? Yeye anayejua kuimba, yeye asiimbe, anafanya nini? Anayejua kuhubiri, asihubiri, kwake ni dhambi. Anayejua kutoa, anasema mimi nilikuwa subiri fulani ndio asimame, mimi sikusimama, nilikuwa naweza fulani, kwako ni dhambi. Ulijua kile kitu ungekifanya, lakini ukasubiria, nasubiria tu aseme, nasubiria mmoja ajitangulie. Mungu atuhurumie. Sisi tunawazaka dhambi, mchawi wamempiga mawe, fulani ameloga, wamuue. Wamuue. Wana sasa na wao uliyejua kutenda mema ukashindwa kuyatenda, ujue kama na wewe wakuue. Tunasema wewe mchawi. Inaomba kuone wewe ni dhambi. Dhambi hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo. Dhambi ni dhambi. Mungu atusaidie. Ndio naongelelea kuna Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu ndio wale watu Yesu anatafuta wa wokovu, walio na wokovu. Wa Roho Mtakatifu unaweza mkakwazana hapa. Hapo hapo nalomba msamaha. Mwenyewe na Roho Mtakatifu anasema mimi sitamsamehe, amenikosea. Anaweza kaimba, anaweza kuwa na ubiri, anaweza kuwa mtumishi, lakini kuna mtu alimbebaka moyoni hajawahi msamehe. Anaingia kutoka kumwambia Bwana, huwezi ukafanya ati mimi sitasamehe fulani alinikosea. Biblia inakwambia ni msamaha, ni msamaha. Hata mtu alikuuliaka mtu, hata mtu alikukwazaka vya hali ya juu, akikwambia nisamehe, inabidi msamehe. Lakini Wakristo wa mingi wako kanisani hawakuwa kanisa. Wengi mumafamilia zinaoza, walikwazana na wandugu zao huko, lakini anaingia kanisani. Wewe ni Mkristo, hauna wokovu, hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio analeta wokovu kwa mwanadamu. Na Roho Mtakatifu akikuingia unapata wokovu. Roho Mtakatifu akikuingia, ukikosa kaneno kadogo, unasikia kama roho inalia. Unasikia na roho inaanza lia. Unaanza kusema Mungu wangu nishafanya nini? Unaanza lia, machozi yanatiririka. Nini unalilia? Mimi nishakwazana na fulani, nisijue nitatokea wapi kwenda kumlomba msamaha. Nasikia nisilale leo bila kulomba msamaha. Una Roho Mtakatifu, yaani una wokovu. Wokovu na kuhukumu. Ulifanya kitu gani? Amen. Amen. Ndio ndani ya ndoa watu wawili wakikosa wokovu basi, lakini ndani ya ndoa huyu akiwa na wokovu, huyu akawa hana, watajenga. Huyu wa wokovu atakuwa anavumilia. Huyu mwenyewe ana wokovu, kama ni mwanamke, kama ni mwanamke, anamponda maneno. Ule mwenyewe ana wokovu, na kama mbele, basi yaishe, nisamehe baba yangu, nisamehe. Kama ni kana mwanamke ndio kenye kana wokovu, kako ngangare, hakataki kushuka. Nasikia baba wa watu, mama fulani, tusameheane tu. Toka pale, Kama ni bangi gani, yeye kazi yake ni kuchamba chama na kushambuliwa. Tukanana na mtu mwenye kujisikia tu kama ni yeye tu. Na tena jana anasema mimi ndaenda, sina makosa. Mimi wa kwenda mbinguni ni mtu wa kunyenyekea. Wa kwenda mbinguni ni mtu wa kuomba msamaha. Wa kwenda mbinguni ni mtu wa kuhurumia, anasikia roho yake asimbebe mtu. Lakini unakutana mtu anabeba mwenzake miaka 20, miaka 10 iliyopita, angali anabeba vitu. Unambeba watu wa. Amen.
Amen.
Mtu mlikwaza naye. Ndio makanisa ya leo. Mnajua kama makanisa ya leo itakosa mbingu. Mnajua hivyo? Kanisa unakutana hao wanasema hivi, sisi tulishindwa. Tunajitenga, tunaanza kufanya yetu kanisa. Hawa waliobaki wanawabeba. Bali wapagani hawatatusogeleaka. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa hawasamehe hata mimi.
Hakuna.
Pale wasema wala tusameheane, mwende mfanye injili huko itawanyike. Lakini hawawezi kukasirika. Unaona Mungu aliona watu hawatoki. Mungu aliambia wa mitume, mjaze Roho Mtakatifu, muende Yudea na Yerusalemu na wapi? Na maeneo mengine. Sasa walipojazwa Roho Mtakatifu wakapanda pale pale, akapanda. Mungu akasema hapa kama siyawachinja hapo hakutatoka. Akaleta upanga, ambia Herode, chinja kwanza Stefano, ndio watawanyike, chinja. Akakata kichwa. Kuona damu ya wenzao. Kule kwa walikuwa wanakaa Yerusalemu, kile kikao kila mtu akatafuta yake njia. Huyu akakaa huko, huyu akakimbilia huko, huyu naye akaenda huko. Ndio pale kama Paulo, kama nani yule, akashuka akasema naenda kwenda kuhubiri Injili kule Samaria. Ukisoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa kwanza. Kaenda kule. Akaanza kuhubiri Injili kule, akakutanana na ule barasi mchawi. Kaanza kuhubiri, akaanza watu wakaokoka hivi. Na wakati Petro na Yohana wakasikia kama Samaria jina la Yesu linasema na watu waliamini jina la Yesu, wakasema tena tunaombea wajaze Roho Mtakatifu. Kama wangechinja kwa muda wangetawanyika. Na kama vita vingetoka ya Kongo, amngekuja huku mwende Ulaya. Si ndio? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vita vilikuja ili mtoke Wamalawi walikuwa na neno la Mungu. Hawakuwa na neno la Mungu Wamalawi. Ndio sisi nasikiaka mnihurumie. Nasikia kama neno lilikuwa ndogo hapo. Sasa Mungu akasema vita, mwanze kupigana, pigana, pigana. Wamalawi wako wapi? Wengine wako wapi? Anasema si Malawi, wengine wanasema Uganda, wengine Makenya, wengine wapi? Mazimbabwe wanatawanyika. Waliofika huko wakaanza, waliofika huko wakaanza. Habishi hapo kule Mabulaya. Kama ushapata ka video kama mtu mmoja Mtanzania anasema hivi, bandugu kwetu tutafikisha miaka 20 tungali duniani. Kongo itakuwa imeeleza makanisa Mabulaya. Nilifika kwa makanisa za Kongo ziko hivi. Ameona kama video kwa Mtanzania. Sasa vita vingetokea, hamungetoka. Dhahabu zingetokea Mkongo, tunaanza kwa dhahabu, dhahabu, injili inalala. Mungu akaleta leta masasi, mulilishe, mtumbuize vile vingumbi. Mtoke wakimbie. Wakupanda roho utabaki na kuotea pale. Na ndio maana Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Leo injili nasema Malawi. Leo tunapata kwenye tutafikia kwa sababu Mungu hapa. Basi Malawi walikuwa wanatujua. Kwa wakongomani walitujua, akatambia njoni huku tuko hapa. Na mkienda tena Ulaya mnatuita huko huko mnakuja. Ndio kazi ya Mungu inayo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Katika hali ya majaribu mna faida. Majaribu mko faida za kuokoa watu. Na Mungu alikubali wamoja wachinjwe kule ili wamoja watoke. Nilishuhudiwa na baba mtoto. Alinishuhudia akaniambia hivi. Nilikuwa niko Kongo. Mungu akamwambia atoke. Akasema sitatoka. Akawaza kama yuko Mungu, akaenda Kasenga, kulikuwa mtumishi wa kitu. Alikuwa pale yule mwimbaji wa Kasenga. Akamwambia Mungu anasema, toka, kuna nini tutafanya kule Malawi. Toka uende muizile nchi. Akasema Mungu wangu nifanyeje? Ndio pale kwa zubaa vita kaendelea. Ndio akasema natakiwa kufa na vita, ndio chinja. Mungu atusaidie. Kumbe Mungu alimwambia nenda kwa ufanye makanisa. Amen.
Amen.
Kazi ya Mungu ina faida, shida ina faida, amani ina faida. Mmoja mmoja na tunatumikia Mungu wa amani, mmoja mmoja. Si wengi. Lakini wengi waliitwa majaribu.
Hii jaribu itakusaidia kushinda. Hata basi siku ya Ijumaa, si hata ndio tushuhudie. Tunaweza kusimamia hapa tuombe Mungu. Mwambie Mungu atutie nguvu. Sio Wakristo bali tuwe Wakristo waliokuwa na wokovu. Katika majaribu tubebe msalaba ili tushinde. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hakikisha siku ya Jumapili unakuja unaandika sadaka yako ya kiti tukaiombee. Hautaileta kama ukiwa nayo ilete, kama una jiandike, kila mtu aandike sadaka yake ya kiti, tukampe baraka. Za ufungulivu, mwambie Mungu akumbuke. Za shida yako akumbuke juu ya kiti. Kila mmoja aandike karatasi, kiti changu ni hiki. Anaandika na jina lako pale. Kazi yetu ni kuomba. Kisha mwisho wa hii mwezi wa 8 unaleta kila kitu. Si ndio jamani? Maana tuko na kitu cha kutikisa mbingu. Tukitoa viti itabakia nini? Itabakia hapa tuko naabudia, hakuna, tuko kuvumbi. Itabakia nayo ingine. Mkishatosha viti ndio kanisa litakuwa vizuri. Kanisa kubwa hivi halina viti. Tutakuwa tunampa Mungu utukufu. Huku tunampata hata hatuna pesa. Hata ule udogo wa mapokezi tunaona unatwanga twanga, unaeneza kiti. Si ndio jamani? Amen. Simama tuombe Mungu. Semana, semana, roho yangu. Semana, semana, roho yangu. Semana, semana,
Semana,
Tuombe sasa, kila mtu ajiombee, mchungaji atatukamilishia. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kushinda jaribu na kufanya uwe na wokovu, usiwe Mkristo. Maneno mawili utajiombea. Mchungaji wetu atakuja hapa atatukamilishia. Hakikisha unaomba. Karibu baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaendelea kuomba Roho Mtakatifu. Tuna Ukristo wa kanisani, lakini hatuko na Ukristo wa kusema tuwe na wokovu. Ulete kibali mbele yetu, ulete neema na upendo, utusaidie, utuonee huruma, ututendee mema, ututendee maajabu. Sisi ni Wakristo tu, hatuna wokovu. Tunahitaji wokovu ndani yetu, tunahitaji kuonwa. Tumepiga vita vilivyo vizuri, washirika wako mbele yako na mimi mwenyewe niko mbele yako. Natia wewe Mungu, malaika wa kanisa, nasimama mbele yako ili awakilishe kondoo anazoziongoza. Baba, tunapaswa kuwa na wokovu, hatutakiwi kukosa wokovu ndani yetu. Baba, aliye na wokovu anasamehe, aliye na wokovu anaogopa moto ya jehanamu, aliye na wokovu anajua sitakwaza, sitakazika. Tusaidie Baba, tuone huruma. Yesu Kristo mtakatifu mwenye haki, tunashukuru kwa uwezo wako.
Rafiki, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote. Baba, wewe ni Mungu ambaye unaweza yote na unatenda yote. Tunashukuru jina lako kwa magharibi ya leo, msaada wa karibu. Tizama saa kama na hii Jehova, tunaleta wana wako mikononi mwako. Mungu ambaye unawajua na kuwafahamu wote Baba.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu,
Rafiki, wewe ni Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote Baba. Basi Baba, ujaze ndani ya wana wako Jehova wokovu sio nyumba nyumba Jehova,
sema, sema nami Mungu, Na